Zoezi kubwa kabisa ambalo lilikuja kugundua kwamba kumbe Channel 10 ilikuwa televisheni yetu tulioibiwa na kundi la wanamtandao, na huyo bwana mmoja aliyewekwa leo kama nukuu akiwa sehemu ya kundi hilo la mtandao. Tukarudisha Channel 10 kwenye Chama cha Mapinduzi, tukawatoa kwenye banda la kuku Kisutu, tukawapeleka Lumumba kwenye ofisi nzuri kabisa na studio ya kisasa. Yote yanafanyika haya, mimi ndio nilikuwa mkuu wa idara ya itikadi na uenezi na msimamizi mkuu wa vyombo vya habari vya chama. Nimefurahi kwamba leo Channel 10 imeona inafaa kumhoji, kumpa nafasi Rostam Aziz akanisema mie, lakini haikuona umaana wa kupata kauli yangu mie kuhusu alichokisema. Nachotaka kuambia, CCM mwaka 2011 ilikuwa imefika kiwango cha kukataliwa cha juu kabisa katika historia ya chama chetu, na chini ya uongozi wa katibu mkuu Comrade Wilson Mkama, chama kikafanya mageuzi, mapendekezo ya mageuzi ambayo hayakwenda sawa sawa mpaka mwaka 2016 alipotekelezwa ipasavyo. Na mojawapo ilikuwa ni kujitenga na viongozi wachafu na wanaokifanya chama chetu kinuke mbele ya umma. Nani aliondoka kipindi hicho katika mchakato wa kujivua gamba? Rostam Aziz, mtu ambaye anatuhuma kila kona na ndiyo mfadhili mkuu wa kundi la mtandao, mfanyabiashara comprador, mfanyabiashara dalali ambaye yuko kila pahala, ameshika kila kitu kuanzia almasi mpaka makaa ya mawe. In fact, kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ya Australia ikasema inataka kujitoa. Alafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5. Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, dawa na mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa asilimia 100. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile asilimia 70 ya mgodi wa makaa ya mawe.